Fresh.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na Mansuli, na actually Kikosi Kazi imetangaza ujio wa album yake very soon. Ila sasa kwa watu wengi ambao wanasikiliza mziki wenu na mashabiki walimwengu generally wanadai kwamba kuna hatihati ya album kutokufanya vizuri kwa sababu mziki ambao mnaufanya kuna namna kidogo umepoteza interest kwa wasikilizaji wenu au kwa mashabiki zenu, yani kama haufanyi vizuri.
Kwa nini wasinunue? Sisi hatujaanza kuuza album leo. Tamaduni Music ndio watu, ukiacha zile era za kina GMO, Professor J nani, sisi ndio tulirudisha utamaduni wa album. Na by the way, kuna vitu vingine inabidi ufanye kwa ajili ya service, usiangalie tu profit making. Ukimuuliza leo muuza duka anayeuza voucher anakuambia hiyo nafanya out of service, lakini hakuna faida anayopata kwenye kila voucher moja. Kwa hiyo album mtu hawezi kukupima wewe uwezo wako kwa single tracks. Akisikiza album ndo anajua wewe ukali wako uko vipi. Naweza katoka mtu wetu kutoka nje ukamwambia mimi ni msanii labda nina more than 10 years, sina hata album moja, hawezi kukuelewa.
Kwa maana ya kwamba wana hip hop wengi wametwist test yao ya muziki kwa maana ya kuingia kwenye soko. Inatafsiriwa kwamba Kikosi Kazi ni kundi moja la hip hop hardcore ngumu kumeza, na namna ambavyo wateja wao ni wale mateja wagumu mtaani, hawana mia hata ya kununua album. Mnataka kutoa album, mtamuuzia nani? Hilo ndo swali kubwa sana kutoka kwa walimwengu.
Yaani anayesema hivyo yeye kafanya research gani? Unajua hujafanya research hauna right ya kuspeak. Wewe utembee mitaani, sisi ndio tunatembea. Sisi tuna perform huko mpaka ma interior, sijui Sirari, sijui wapi. Tunakutana na ukiniambia ati sisi watu wetu kwamba ni wagumu tu sio waliochoka. Mimi nina mashabiki kibao maofisini ambapo mimi mwenyewe naweza nisijue, lakini ninapokutana ikitokea tu nimetokea sehemu ya halaiki, unakutana na mtu mzima ambaye hata wewe mwenyewe unabakia amazed kwamba hey, mzee naye anifuatilia mimi. Mimi nishakutana na mzee Dodoma Club. Sijui kwanza hata yule mzee alifuata nini club. Usiku wa manane nimekaa sehemu gizani. Yule mzee aliniona akanifuata akaniambia, wewe sio yule msanii fulani wa zamani ule wa hip hop. Mimi nikasema mzee ananijua au ananifananisha? Nikamwambia mzee utakuwa umefananisha, yani kwa kama namchallenge. Sababu sikuamini kwa umri aliokuwa nao. Akaniambia mimi sijalewa, najua ninachokisema. Akaniambia wewe sio yule sijui Sumali. Nikaona basi wananijua. Sababu wengi wana confuse hiyo Mansuli na Sumali. Kwa hiyo huwezi kuniambia ati shabiki yako, yani ni theme tu watu wametengeneza kichwani mwao ambao hawataki kuibadili. Lakini sisi huwezi kutembea ati sisi tuna ngoma mpaka mademu wanazipenda. Kwa hiyo sisi mashabiki wetu wako pale tunajua ni kupanga strategies tu ni namna gani za kuwafikia.
Lakini Mansuli, tunakumbuka hapa katikati uli take a break kidogo ukarudi shule kusoma, which was a very good thing. Na now that umemaliza, watu walitegemea kuona labda Mansuli akiwa ameajiriwa sehemu fulani au akifanya kazi sehemu fulani, kwa sababu una vyeti vyako bwana, eh? Ila walimwengu wanadai kwamba imeshindikana, ndio maana sasa hivi umeamua kurudi kwenye mziki.
Kazi sio kwamba nimekosa, mimi siku apply.
Sio kwamba ajira imekuwa ngumu,
Na unajua tatizo la mentality ya wengi, mtu anadhani unaenda shule ukasoma ili uje uajiriwe.
kumbe unaenda kusoma ili ufanyaje?
Unasema muda mwingine pia kutanua wigo wako kwamba unajua hip hop ni shule ya bure. Unampaje mtu maarifa akiwa mwenyewe kichwa chako kipo empty, hauna maarifa?
Kwa hiyo nataka kutuambia umeenda kusoma kwa ajili ya hip hop.
Yaani kwamba ili uweze kumpa mtu maarifa lazima kichwa chako kiwe na maarifa. Sikusema kwamba nimeenda kusoma kwa ajili ya music, sababu muziki nilikuwa naufanya kabla sijaenda kusoma. Ningekuwa nataka nikasoma specifically kwa ajili ya shule, ningeenda Bagamoyo basi chuo cha sanaa. Lakini pia unapokuwa na uelewa mambo tofauti tofauti, maana hata pia unapokuwa unaandika music unaweza kuandika vitu vingi sana kwa sababu unakuwa unafuatilia, na kusoma sio lazima iwe formal uende ukae darasani. Unaweza kuwa pia unafuatilia, unaangalia TV, mataarifa habari, unafuatilia vitu tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo mimi nilienda kusoma tu kwa kuongeza tu uelewa wangu na hivyo vitu nilichokuwa nataka niwe na elimu ya hivyo vitu. Kwa sababu masuala mengine ambayo unaweza kuapply tu kwenye maisha yako ya kawaida, sio lazima uwe umekaa pale kwenye sit kwenye desk na nini ndio uonekane unaitumia elimu yako.
Sema elimu hii, elimu haitufanyii vizuri kabisa.
Kwa nini?
Tuliamua kwenda kusoma ili tuajiriwe.
Mimi alikuwa lengo langu kusoma ili kuajiriwa.
Bwana, wewe unaenda kusoma ili uajiriwe bwana.
Hivyo nahisi mimi na connection niliyokuwa nao maana na kufahamika huko, yani ingekuwa shida sana kupata ajira. Sababu nasema siku hizi ni ulimwengu wa connection. Kwa mimi tayari kufahamika tu ningeweza kwenda bwana Soko hili mimi labda naweza hapa nikasaidia marketing na nini, kwa sababu mwenyewe tu nikitokea mbele ya jamii tayari hiyo marketing inakuwa rahisi au advertisement. Kwa hiyo naweza kuhisi mimi ningeweza kuhustle namna hiyo kutafuta kazi. Ni uamuzi tu mwenyewe kwamba ningesema bana, mimi sikwenda kusoma ili kwa sababu nije niajiriwe serikalini au kwenye private sector, lakini ili niweze kuendesha mambo yangu mwenyewe binafsi.
Refresh.